Ukosefu wa ajira nchini, serikali za kaunti zimehimizwa kuanzisha mipango itakayosaidia kubuni nafasi za ajira kwa vijana na kuwasaidia kujisimamia kiuchumi. Wito huu umetolewa na gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru na magavana wenza wa Kisumu Anyang' Nyong'o na wa Murang'a Irungu Kang'ata wakati wa hafla ya kuhitimu kwa kundi la tatu la vijana katika kaunti ya Murang'a ambao wamefaidika kwa mpango wa kaunti hii wa huduma ya vijana ya Murang'a MYS. Mwanahabari wetu kutoka Murang'a Robert Gakure na taarifa hii.
Kufuatia ongezeko la ukosefu wa ajira kwa vijana, serikali ya kaunti ya Murang'a ilianzisha mpango huu wa huduma kwa vijana wa Murang'a ambao umekuwa ukiwahusisha vijana wa kaunti hii kushiriki katika shughuli za usafi katika miji yote ya kaunti. Gavana Irungu Kang'ata akisema hii ni njia bora ya kuimarisha uchumi wa vijana na kuwapa fursa za kujitegemea.
Wakiingia wanatusaidia ku clean our towns, then thereafter tunawapeleka fanya examination ya NITA na ku get skills, then we give them a seed capital of 15,000. We think the multiplier effect will be so huge that at least we will have done some effort in job creation.
And they get certificates from NITA, National Industrial Training Authority. That is a very good thing to equip our youth with the requisite skills.
Aliyekuwa Jaji Mkuu David Maraga alisisitiza kuwa vijana ndio wanaokabiliwa na changamoto kubwa katika kujumuishwa kiuchumi na kuwa ni muhimu kwa serikali za kaunti kuanzisha mikakati itakayowasaidia vijana kupanda kwenye ngazi za fursa, jambo ambalo gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru ameunga mkono.
Young people get the skills and the tools to start their own trade. This is how you build an economy. This is how you build a strong community. This is how you promote value-based society.
Hata kama tuseme ni 50% ambao watafaulu kuanzisha biashara zao, I believe this country would be halfway to tackling the unemployment program in Kenya.
Kwa upande wake, gavana wa Kisumu Anyang' Nyong'o amesema kuwa mpango huu utawaandaa vijana kwa soko la ajira na kuwapa uwezo wa kujihusisha katika biashara ndogo.
67% of the youth are unemployed, making 35% of the population. It only illustrates the importance of public investments and interventions that generate employment opportunities and prepare the youth for the employment market.
Robert Gakure, TV47, Murang'a.
Nam, shukran Robert Gakure kwa taarifa hiyo. Kwingineko.